And nimekuwa nikifuatilia mahubiri zenu ya every Sunday kwa mtandao, na kusema ukweli mumeiva na mnanibariki sana. Nataka tuende tujifunze neno tofauti kidogo na yale tulijifunza asubuhi. Nataka kuzungumzia kuhusu hatari ya kukosa kufikia malengo maishani. Hatari ya kukosa kufikia malengo maishani. And nitaquote andiko katika kitabu cha Mathayo 11 na mstari wa 12. Matthew chapter number 12 and verses number, chapter number 11 and verses number 12. Kwa sababu ni vizuri kujua hakuna kitu huwa kinakuja just kwa urahisi hivyo. You must pay a price for it. Amen. Nasema lazima ulipe gharama kwayo, na chochote ambayo unadhamini lazima uilipie gharama. Praise God. Tunaona wokovu haijakuwa rahisi tu vile tumepokea. Ilibidi Mwokozi wetu Yesu Kristo aje na akafa, na akafa kifo cha msalaba, na pale akapigwa mijeledi 39, na hatimaye akavalishwa kofia ya mwiba, na mambo mengi yakatendeka katika maisha ya Yesu, ndio hatimaye tupate wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu lazima mwanadamu angeokolewa, na ndio sababu tunaamini kwamba kwa kifo ya Yesu sisi tumeweza kupata nafasi ya kuwa na ufufuo. Amen. Matthew chapter number 11 verse 12 inasema nini?
Sema tangu siku za Yohana Mbatizaji
Tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Nao wenye nguvu wanauteka. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi siku ya leo, maandiko yana rekodi ya kwamba hiyo ufalme inanyakuliwa kwa nguvu, na Biblia inasema nao wenye nguvu watauteka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba Bwana awape nguvu katika jina la Yesu. Kila desire iliyo ndani ya roho yako, ukiwa mzima mzima the way you are, Bwana afanikishe njia zako kwa jina la Yesu. Nasema ukiwa mzima mzima vile ulivyo, wacha neema ya Bwana ikusababishe ufikie malengo yako. Proverbs chapter number 13 verse number 19. Twende kwa haraka please. Methali 13 na mstari wa 19. Andiko ambalo naipenda sana.
Nasema haja iliyopatikana
Haja iliyepatikana ni tamu nafsini mwa mtu.
ni tamu nafsini mwa mtu, Bali kujitenga na maovu.
Kidogo hiyo tu, sehemu ya kwanza. Hoja iliyepatikana, hoja iliyepatikana, maandiko inasema ni tamu nafsini mwa mtu aliyeipata. Ninaomba kwa miezi 6 ijayo katika jina la Yesu, by December Bwana akupee ushuhuda. Nasema by December Bwana akupee ushuhuda. Na natangaza kama mtu wa Mungu na kuhani kwa madhabahu, yale ambaye yamekuwa kizingiti, yale ambaye yamekuwa yanakupinga, Jehova iondoe kwa jina la Yesu. Nasema Jehova iondoe kwa jina la Bwana. Yale ambaye yamekuwa mlima mrefu, Biblia inasema itakatwa milima mirefu. Maandiko inasema mabonde yatainuliwa, na wewe utatembea katika eneo tambarare. Unapoingia mwezi wa 7, wacha mkono mpya ukaanze. Nasema mkono mpya ukaanze kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, niko tayari kwa kwenda kiwango kingine. Sema vizuri kwa imani, sema kwa jina la Yesu, Nitakapoingia mwezi wa saba, ninaingia kwa mwezi wa mtiririko, ninaingia kwa mwezi wa upanuzi. Sema kwa jina la Yesu, kila silaha ya adui ambaye itakayeinuliwa kinyume cha maisha yangu, kinyume cha jamii yangu, sema ninakataa kwa jina la Yesu. Ninaachilia roho ya upenyo, ninaachilia roho ya uzima. Yale ambayo umekuwa ukitarajia kwa miaka 3 yaliyopita, ninaamuru yakaje kwa njia yako. Yale ambayo iliyofungiwa nje, ambaye ni sehemu yako kwa miaka 3 iliyopita, ninaachilia roho ya urejesho. Wapendwa, nyosha mikono, kuna neema ya urejesho, kuna neema ya urejesho. Yale ambayo ulinyang'anywa, ile application ambayo ulituma mahali haijatokezea. I prophesy in the name of Jesus ya kwamba before the end of this year utakutana na ujumbe, na sio ujumbe wa kuvunja moyo, na sio ujumbe mkavu. Pokea ujumbe wa baraka. Inua mikono yako, shangilia Bwana, because I prophesy as a prophet of God, it is your season now. Nasema it is your season now. Yale yasiyowezekana kwako yakawezekana kwa jina la Yesu. Ninaachilia roho ya promotion. Wale ambao unapaswa kuwa umekuwa promoted by now na ikawa imecheleweshwa, ninaachilia hiyo neema saa hii, hiyo ni ambayo umekuwa ukingojea. I speak as a man of God, before December utakuwa umepokea. Simama ushangilie Bwana kwa fujo ya ajabu. Jesus Healing Sanctuary, celebrate the Lord. I'm feeling in my spirit. Ninahisi kwa moyo wangu ni majira ya promotion, ni majira ya elevation in the name of Jesus Christ. Oh, sema haleluya. Nataka ushangilie tena mpaka usikie uzito umeondoka, usikie uzito umeondoka, usikie uzito umeondoka. Urabashanda rababosaya. My brother and your wife, kumkuja hapa. Wewe ndugu yangu na mke wako anaitwa nani? Mimi namuitanga Francis. Karibu niseme niko na Francis watatu. Vita vyako vita vyenu zinaisha. Umekuwa na opposition, ninaiona opposition, lakini Bwana anaiondoa katika jina la Yesu. That opposition inaisha. Oh, hallelujah. Nyosheni mikono, mshukuru Bwana. Oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Kila mmoja msaidie, nyosha mikono popote, Pastor Peter. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi, si kwa majeshi. Kila mmoja sema sheketelebo rababababashandelebosakata. Si kwa majeshi, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi, si Majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Jangwa lenu linaisha. In the mighty name of Jesus. Desires za mioyo yenu Bwana anaenda kujibu. Na wale ambao walikuwa wamewatenga kwa sababu za kibinadamu, Bwana atawanyamazisha. Wale ambao walisema, my brother, huyu jamaa amepotea, amesambaratika, may the Lord ashame them. In the name of Jesus Christ. Lord, I release your anointing. Lord, I release your power. In the mighty name of Jesus. The anointing to break every yoke right now. I release your favor. I release your favor. I release your favor to them. In the mighty name of Jesus. Pea msichana huyu moyo mkubwa. Pea huyu msichana neema ya ajabu katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu, kuna mbegu mkubwa ya Mungu ndani yenu, kuna utukufu wa ajabu. Msiogope mahali mko, msiogope mapito. Bwana anawashika mkono. In the name of Jesus. Thank you, Savior. Thank you, Lord. Thank you for your anointing. Thank you for your sweet spirit, oh Lord. Bwana bariki uzao wao, hamtang'ang'ana. Mama, hujakosea, haujakosea kuamua kuolewa na huyu ndugu. Nimewabariki kutoka kwa hii madhabahu, nimewabariki. Mungu mwenyewe ndio huwa na uwezo wa kucorrect any mistake. Wanadamu wanakuanga wepesi wa kuhukumu, lakini vita vyenu imeisha. Mkubalike kwa lugha zote, mkubalike kwa lugha zote, mtoke kwa mashimo. Kumbatia mama, kumbatia nini?
Haleluya.
Ni mrefu na mfupi. Mungu awabariki. Mtakumbuka hii maombi na mwende mwandike mahali. Amen. Unajua nilikuwa naona small mountain, tumilima kidogo green inainuka, alafu kunaondoka ili imekauka. Hakuna Mungu kama wewe. Inua tu mikono hapa na sura ya Mungu. Oh, shalalaba. Hakuna Mungu kama wewe. Asema, inua moyo wako. Hakuna Mungu kama wewe. Kila mmoja sema, wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna. Katika uwepo huo, inua tu hizo mikono yako tafadhali. Nataka tu elekeza moyo wako kwa Bwana. Usikubali roho yote ambaye tunaita diversion, roho ambazo zina divert attention ya watu, usikubaliane naye.
Kuna neema ya Mungu ya restoration. This morning I'm feeling the power of restoration. Kuna nguvu za urejesho ya ajabu. He is faithful. He is our God. Thank you, Jesus. Thank you, everlasting King of glory. Oh, Rabashanda Rababosaya Labaraba. Lithe karabo sontarala bababoria ramazikaba. Inua tu hizo mikono. Wewe wacha kuzoea Mungu. Wacha kuchukua mambo kikawaida. He is our Father. He is our God. He is a miracle worker. Yeye ni mtenda muujiza. Even today bado anatenda. Yeye ni mtenda muujiza. Kile unaamini atatenda. Atatenda. Alitenda siku za manabii, alitenda siku za mitume, alitenda siku zetu, hata sasa anaweza tenda. Karibu Roho Mtakatifu wa Mungu. Karibu Roho Mtakatifu wa Mungu. Oh, haleluya, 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 haleluya. Karibu Roho Mtakatifu, karibu kwa ibada hii. Wewe ndio unatusaidia kutokezea, wewe ndio unasaidia kusonga mbele. Oh, shandarabarabasokarabasaya lidorobosokarabashandarabarabarabarabarabara. Somebody pray, pray the Spirit in the name of Jesus. Open your door. Kuna kitu ambayo ninaishi the spiritual realm, something fresh is being released. Kuna kitu kipya ambaye Bwana anaachilia. Kuna kitu kipya ambaye Bwana anaachilia. Kuna mwanamke aliyekaa kando, kuna mtu aliyelala kando ya kisima kwa miaka 38, lakini Yesu alipofika wakati akapitia mahala pale, na ule jamaa aliyelala kando ya kisima kwa miaka 38, Yesu akamwamrisha achukue godoro lake aende nyumbani. This week in the name of Jesus, this week in the mighty name of the Lord, ninaamurisha milango ya chuma, milango ya shaba yafunguke sasa kwa jina la Bwana. Ninaunganisha mtu na uzima wa Mungu, ninaunganisha mtu na utiririko wa neema. Watu wanyoshewe mikono wiki hii, watu wanyoshewe mikono kwa miezi 6 ijayo kuanzia sasa, watu wanyoshewe mikono. Rabashakataramasokataraba Royalabashakatarabababosaya. Thank you for your power, O King of Glory. Thank you for your anointing, King of Glory. Thank you, Savior, King of Glory. Thank you, everlasting God. Tusaidie kufikia malengo maishani. Nakemea magonjwa ya Misri, nakemea kila aina yote ya ndoto mbaya, nakemea mashambulizi ya spiritual realm. In the mighty name of Jesus, I set your people free. I set your sons and daughters free in the mighty name of the Lord. Bwana ananiambia nikuambie usikate tamaa, usikate tamaa, usisikie kama umeishiwa na nguvu, usisikie kama umeishiwa na neema, usisikie kama roho yako inainama. Kuna spirit tunaita almost there, ambaye anaona, ana monitor tu, anaona mahali unaenda, anaanza kuleta vikwazo. Please, pokea neema ya kuruka vikwazo, pokea neema ya kuruka vikwazo. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Glory, kuja, kuja, kuja upone kabisa. Hiyo kahoma ni attack na inaisha leo. Last Sunday Pastor Mashari nilikuwa Longewa. Alafu kuna mama jirani ya Mzee James alikuwa mgonjwa kiasi ya kwamba watu hata walikuwa wanafikiria kwamba anaweza kufa anytime. Baada ya ibada nilienda kwake kupata chakula cha mchana, so nikaamua tu kuruka fence ya James huyu kwenda kuambia huyu mama. Kumbe mama amekuwa smart, mnaita nini, asthmatic, na ni kama watu walikuwa wanangojea aende, so tulienda na yeye mpaka kwa hiyo nyumba, nikamwaga mafuta hapo, nikampaka mafuta na nikaambia, wewe unapona. Let me tell you my brothers and sisters, ako hapa, yule mwanamke alitakasika mpaka saa hii.
Januari tarehe 16 Januari hii nilienda Narok kwa kuitwa kwa ibada tu ya siku moja. Mzee alipata amegonjeka na mtoto wake akagonjeka, alikuwa amepasuliwa karibu ubongo yote. Nikiwa kwa ibada, maana ilikuwa ni ya familia, nililetewa hiyo mzee, nafikiri nilitoa hiyo ushuhuda, nililetewa hiyo mzee ikiwa anabeba na mashuka. Hata nikimwombea, hata mimi mwenyewe ni imani tu natumia, naona kama huyu mtu atakata roho saa hii. Familia watu walikuwa analia, maana anaona kama mzee atakufa. Jana tukiwa pale Kirogo tukitengeneza gari, nikapigiwa simu, askofu, please tunahitaji uje kwa ibada ya kushukuru Mungu, mzee ndio yule anatembea peke yake. Praise the Lord. Bwana Yesu bado anaponya. Praise the Lord. Yani siongei, we yako ni homa, homa inaisha. Praise the Lord. But pamoja na hayo, Mungu analeta furaha na kicheko kwa hiyo nyumba. Kile ambao mmekuwa kitamani Francis, kujeni, Bwana anaileta kwa mikono yenu straight away in the name of Jesus. Unajua wadogo hao mlikuja hapa wawili kwa hii madhabahu, sasa hii mko wanne. Mungu amewapanua tu hapa, Mungu amewapea uzao hapa. Hii madhabahu mnaotumikia itawatumikia, nasema itawatumikia katika jina la Yesu. Hii madhabahu itawatumikia, take from me, itawatumikia, itawatumikia, na hakuna kitu itawapungukia. Leo nitanenea kona zote ya Nyeri, milango itafunguka, zile vitu ambazo zinahitajika kwa utukufu wa Bwana yatakuja kwa mikono yenu. Lord, I thank you. Hebu wapendwa mnisaidie kushukuru Bwana kwa sababu unajua kuna vitu Mungu anafanya hapa. Father, I thank you for this family, this young family, Lord. Bwana, wamekuja hapa wakawa kama wadogo wa mtumishi wako. Bwana wa majeshi, na kushukuru kwa maisha ya Francis na Glory na uzao wao wa kiume. E Mungu wa Israeli, ile unyenyekevu na moyo wa huduma ambaye nimeona kwa familia hii. Biblia inasema tamaa ya mwenye haki haitawahi katizwa. Sasa hivi ninanenea kona zote ya Nyeri, kona zote ya Kenya. Bwana wa majeshi, ninasema hawa ni wabarikiwa. Nakemea roho ya intimidation, nakemea roho hata ya magonjwa. Magonjwa mukauke saa hii. Nguvu za Mungu iliye juu ya maisha yangu ikashuke kwa utakaso juu ya huyu binti na watoto. Ninakemea homa, nakemea ataka ya kila aina, nakemea mashambulizi ya kila aina katika jina la Yesu. Leta hiyo mafuta, mikono hii imebarikiwa kwa jina la Yesu. Nakiri jamii hii uzima wa Mungu, nakiri jamii hii uzima wa Mungu, nakiri jamii hii uzima wa Mungu. Bwana wa majeshi, nasema kuanzia leo pembe ya Francis ikainuke kama pembe ya nyati. Maandiko yanasema Zaburi 92 na mstari wa 10 ya kwamba Daudi akasema pembe yangu imeinuka kama pembe ya nyati, maana Bwana amenitia mafuta mabichi. Naomba pembe ya Francis ikainuke kama pembe ya nyati. Wewe hautazuilika, wewe hautazuilika, wewe hautazuilika katika jina la Yesu wa Nazareti. Nainua nguvu za Mungu ndani ya moyo, nainua nguvu za Mungu ndani ya jamii hii, ninainua uwezo wa Bwana katika nyumba hii katika jina la Yesu. Ninaamuru utajiri ya Kenya, utajiri ya mali, utajiri ya mashamba na manyumba. Ninatabiri kama mtumishi wa Mungu, natoa unabii siku zenu za usoni, hamutaona tu nyumba ya kuishi, hata nyumba za kurenti itapatikana katika jina la Yesu. The kind of wisdom I'm seeing in the spiritual realm itawafungulia milango. Ninaona chapters Ya vitabu ikifunguliwa baada ya nyingine, naomba ukurasa mpya ikafunguke kwa maisha yenu katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Hamutakuwa chini, hamutakuwa chini, hamutakuwa chini, hamutakuwa chini, hamutakuwa chini, hamutakuwa chini.
Oh yes. Oh yes. Yes. Yes.
Nyinyi hamtahurumiwa na yeyote, nyinyi ni wabarikiwa katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Mnapotoka kwa madhabahu hii leo, watu waliejawa na nguvu, watu waliejawa na mamlaka, na amuru kwa uwezo wa rohoni na mamlaka ya Mungu, milango zikawe wazi, kile roho zenu inatamani, yale muliye nakili kwenye vitabu, wacha yakatimie moja baada ya nyingine, moja ikatimie moja kwa ile baada ya nyingine.
Oh yes. Oh yes.
Nimewafunika kwa damu ya Yesu. Wacha wimbo mpya ikajae. Nyinyi sio sehemu ya kuteremka, nyinyi ni sehemu ya kwenda juu. I bless you in Jesus name.
Amen.
Mwende mngoje matendo ya Bwana.
Amen.
Leteni mkono, leteni mikono, leteni mafuta, leta mikono. Glory kuja. Unajua watu ni wasomi wote wawili. Enda ushike vitu, enda ushike vitu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Alafu ya maajabu, hii familia wanakuwaga wamefanana, mzee na mama sasa na watoto. Mungu ni mzuri sana. Haleluya. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Sema amina. Sema amina. Thank you so much. Amen. Hebu tusome tu tukiwa tumesimama tumalize. Mrs. Festus ameniambia niwasalimie, pokeeni salamu. Wangekuwa hapa lakini kwa sababu ya baba mzazi wa Brother Festus hakuwa anasikia vizuri. Hata nikimaliza ibada I have to go mpaka Kagio, kwa sababu anaamini sana katika maombi ya mtumishi wa Bwana, na ndio sababu hakuweza kufika. And then our sister Njeri pia angekuwa hapa, lakini amekuwa Nakuru, nafikiri ako njiani kuja, kwa sababu atahitaji niwe pale tukienda kunena baraka juu ya yule mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokeeni neema asubuhi ya leo. Kitabu cha Waebrania chapter number 11 and verses number 13. Alafu nitasema mambo machache alafu tuweze kumaliza. Amen. Yale ambaye roho yako imekuwa ikitamani, Bwana akuingishe. Nasema Bwana akuingishe. Na kati ya vitu tu Mungu anatumia kwa urahisi kupeleka mtu to the next level, it's very simple, faith. Sema faith. Biblia inasema nami nao utakusudia jambo nalo litatendeka. Hebu tusome Waebrania.
Sema hawa wote wakafa
Hao wote wakafa katika imani,
katika imani, wasijazipokea zile ahadi,
wasijazipokea zile ahadi,
bali wakaziona tokea mbali
bali wakaziona kutoka mbali
na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Sema Bwana Yesu, nikiwa tu mzima mzima nitafikia ndoto zangu
Bwana Yesu,
Fikia ndoto zangu
katika jina la Yesu.
kwa jina.
Sema mimi sitakufa
Mimi sitakufa
bali nitaishi, nisimulie wema wa Bwana katika nchi ya walio hai na kwa nchi ya Kenya na Afrika mzima.
bali nitaishi, nisimulie wema wa katika nchi ya walio katika nchi ya Kenya na Afrika,
Sema nitatembea mataifa nishuhudie wema wa Mungu kama mbarikiwa.
tembea mataifa, wema wa Mungu kama
Sema katika jina la Yesu, yale yote yamejaa kwa moyo wangu yatatimia nikiwa mzima.
katika jina la Yesu. Yale yote yamejaa kwa moyo wangu Barikiwa.
Na jina la Bwana litabarikiwa.
Jina la Bwana.
Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru.
Kwa jina la Yesu.
Naomba tuketi. Neno hili imekuwa sana motisha kwangu kwamba challenge moja wana wa Israeli walikuwa nayo, Moses alikuwa anawaongoza akiwaambia, tunaenda huko. Tunaenda wapi? Tunaenda huko, tunaenda kule. Na Biblia inasema wana wa Israeli walifika mahali wakaona kutoka mbali yale ambayo wameahidiwa, na neno la Mungu linasema wakashangilia kwa sababu wameona, lakini Biblia inasema wakafia imani kabla hawajafikia yale ambao walikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio asubuhi ya leo nasimama kusema kama mtu wa Mungu, utafikia yale unakusudia. Nasema utafikia yale unakusudia. Soma tena dadi.
Sema hawa wote wakafa
Hao wote wakafa katika imani
katika imani, wasijazipokea zile ahadi,
na hawajazipokea zile ahadi,
bali wakaziona tokea mbali
bali wakaziona kutoka mbali na kushangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni
na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Na wasafiri juu ya nchi. Lakini neno hapa ambayo ni nzito, maandiko inasema walikufa kabla hawajafikia zile ahadi ambazo waliona wakashangilia kutoka mbali, lakini hawajafikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi ambao kila wakati wanasema naamini nitafanya, naamini nitanunua, naamini nitakuwa. Miaka inaenda, miaka inarudi, hawaoni hayo. Naomba nguvu za Mungu ikufikisha hapo kwa haraka kwa jina la Bwana. Paulo anasema ninaweza mambo yote kupitia Kristo anayenitia nguvu. Kwa hivyo yale ambayo unayaona, yale ambayo umekuwa ukiyatafakari, nataka tu uwe na neno moja nzito, uamini ya kwamba utayafikia. Jambo la pili, naomba Mungu akuunganishe na watu ambao wana maono sawa pamoja na wewe. Maana kati ya vitu ambavyo nimegundua inafanya watu wachelewe sana bila kufikia ndoto zao, wakati mnapokuwa na watu ambao hawawazi vile unawaza, hawaoni vile unaona, so wanakuchukulia muda mrefu sana, kwa sababu yale ambayo wewe unakusudia kuyafanya hawana hiyo nia ya kufanya na waoni sababu ya kufanya. Na kwa sababu hiyo watu wengi wameharibu muda yao sana, kwa sababu hawaoni kile ambao wanapaswa kufanya. Ninaomba Mungu akuunganishe na the right people. Nasema Bwana akuunganishe na the right people katika jina la Yesu wa Nazareti. So maandiko yanasema hao watu walifia imani, yaani wana imani na kila wakati wanasema ninaamini kwamba nitafanya. Leo naachilia neema ya action kwa jina la Bwana. It's high time now to implement what you are always seeing, yale kila wakati unaona, yale kila wakati unawaza. Deuteronomy 28 and verses number 12, Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono. Amen. Unajua kina Peter walikuwa kwenye ufuo wa bahari wakivua samaki usiku kucha, hawakupata chochote. Hata wakati Yesu alipokuja akamwambia, Bwana, tumekuwa hapa usiku kucha, lakini kwa neno lako. What does that mean? Wakati wowote unapofanya jambo na halikui, nataka kusema ya kwamba usikate tamaa. Nasema usikate tamaa, endelea, endelea kusonga mbele. I used to say this. Hata juzi nilikuwa tunaongea na rafiki yangu mwingine ambaye huwa ananusia madawa ya wanyama. Mimi ni mfugaji by the way. 2021, wacha nipeane testimony yangu. Nilipotesha ng'ombe ya maziwa ile nilikuwa na hata singine nilinunua hapo Mweiga ya 60,000, 80,000, ng'ombe kumi na ngapi? Na tatu. Ng'ombe ambazo nilikuwa nakamua Judy lita 15, 16, na ndoto yangu ilikuwa ndio nilikuwa naambia wapendwa, na hata saa hii nitasikia nimetulia, yani ile round one ya kufanya siku ile nitaona ya kwamba kutoka kwa farm yangu ninauza lita 250. Simunisaidie tu kusema amen. Lita mia ngapi? By 2022 23 nilikuwa nimefikisha 100 liters. Lakini kwa sababu ya situation zingine inashuka, inakuja 30, 40, 25. Ni mrajibwa kulingana na nini? Lakini bado niko na moyo. So I was telling that brother the other day, ile nguvu ya imani ya kwamba bado sijafika hapo, lakini lazima nitafika. Round 1 ndio nisikia nimepumua 250 liters. Nikishaondoka kutoka hapo nisimamie lita 500. Lita mia ngapi? Sasa hiyo ndio ndoto niko naye na maono yale niliye naye. Ni mrajigwa. Kwa hivyo sikuhubirii nikiwa nje ya kile ambaye hata unawaza. But kuna kitu moja trying to maintain. Ninajaribu sana kudumisha momentum. Sema momentum. Nini? Momentum ni kusema ni mtu wa Mungu. Nguvu ya kuendelea. Licha ya kwamba kuna hizo changamoto, panda shuka, but I have a vision. Gusa mtu mwambie you must have a vision. Ongelesha mtu mwambie you must. Ongelesha mwambie lazima uwe na maono. You must. Praise the Lord. My friend Apostle Maina Ng'ang'a huwa anasemanga sometimes unaangalia msemo mpaka ni kama uelewe, anasema miaka 15 iliyopita mimi nimesettle mambo ya watoto yangu. Si mnasikianga akisema miaka 10 na ngapi? 15 yaliyopita tayari mimi nimesettle mambo ya mahitaji ya watoto yangu. Sasa ingine yote ninatafuta na nafanya ni ya ziada na shughuli na nini na nini. Kuna msemo wao unasema don't work hard but work smart. Work because tukisema ku work hard huwezi kuwa na unafanya kazi kwa nguvu kuliko ule jamaa anashiba nini choo. Sio mtu anatumia nguvu nyingi. So that man is working seriously hard. Kushimba shimo kutoka juu futi 20, futi 30, sio ni nguvu nyingi sana. Lakini by the end of the day ile mwanaume atatoka akiwa analipwa tu shilingi 5,000, 10,000. But you must work not only hard but work smart. Yani work hard but ongeza smart. What that mean? Lazima kila wakati make sure kwamba you are progressing. Sema amen. You are progressing. Don't ever be discouraged. Usiwahi kubali kuvunjika moyo. Progress. Hata kama ni kwa hatua moja. Make sure that you are progressing. Don't die in one place. Maandiko yanasema hao watu walifia imani, walikufa katika imani, waliona nchi ya ahadi kutoka mbali. Biblia inasema wakashangilia, sema wakashangilia.
Lakini walikufa kabla hawajakifikia. Na leo natangaza hapa, hakuna atakayekufa kabla hujafikia ndoto zako. Oh, sema haleluya. Nasema hutakufa kabla hujafikia ndoto zako. Hata kama majaribu yatakuja kama moto, wacha Bwana akupiganie. Nasema wacha Bwana akupiganie. Inua mikono yako, sema haleluya. Tell your neighbor, neighbor, songa mbele. Usikubali kufia mahali pamoja. Watu wenye ukoma wanne. What is the Bible says? Watu wenye ukoma wanne. Biblia inasema walitolewa nje ya kambi, wafanye nini? Wakufia wapi? Kuna mtu anasema wakufia huko, si ndivyo? Yeah, ndio hiyo. Wakufia wapi? Wakiwa hapo wakasemesana, tukikaa hapa, tukienda kwa kambi watatuua. Wakasema ni kifo gani ndio mzuri? Pastor Peter, gani ndio mzuri? Kufia hapa au kufia kule? Mimi naona ni kufia mbele. Maandiko yanasema they sat down and agree. Wakasema what we are going to do, tusonge tuingie kwa hii kambi. Wakituua sawa, wakituhifadhi hai sawa. Maandiko yanasema wakachukua hatua. Vile walisonga, neno la Mungu linasema Mungu akafanya miguu yao nzito, wakikanyaga maardhi, ardhi inatingizika. Biblia inasema wale wanajeshi wengine walikuwa wanapika, wengine walikuwa wanashika doria, wengine walikuwa kwenye zile kwenye bank. Neno la Mungu linasema wote wakakimbia. Gusa mtu mwambie kile unaogopanga kumbe inakuogopa. Ongelesha mtu mwambie kile unaogopanga kumbe inakuogopa. Ni wewe ndio hujawahi endea. Wewe ndio hujawahi fanya nini? I want to tell you my brothers and sisters. Hata kuna project Pastor Naftali haijawahi fanyika, si ati ya kwamba hujawahi fanya au una uwezo wa kufanya, hujaamua kufanya. Wakati unapochukulia hatua, I was telling one person yesterday, hakuna pesa mingi na pesa inategemea na what we call mindset. Sema mindset and objective. Sema objective. Maana sasa kuna mtu akikutana na shilingi 500,000 au 200,000 au 50,000, ile mbio utakata. Hata Jumapili hatuta kuona. Umeenda mahali kusalamia rafiki. Sema kusalamia rafiki. Utazunguka supermarket zote za Nyeri. Because you have money. Yaani unasumbuliwa. By the end of the day utakuwa umenunua hata vitu ambazo haujui ni kwa nini unanunua. By the end of the day utakuta kwamba zile pesa zimeisha kwa sababu haukuwa na malengo sahihi. Hawa watu ndio huwa wana waste a lot of time. By the end of the day, and I will show you in the scriptures, unakuta mtu amekufa hajaweza kufanyisha kazi energy na uwezo or ability ambaye aliyekuwa anapewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Bado hata na mimi niko na ile momentum. I'm still keeping the momentum on, kwamba ile ndoto niko nayo ya 250 liters per day lazima nitaifikia. Haya, sasa hebu tufanye hivi. 250 times 8. Hebu pigeni, mnisaidie piga hiyo hesabu haraka. Oh, hallelujah. 20,000 time per day times 30 times 12. 7. Ninawezaje Judy kurest na ndio hiyo inalala, na ninaiweza kuifanyia kazi na nitaifikia. Inawezekana au haiwezekani? Nauliza, inawezekana au haiwezekani? Maandiko inasema ni mjenzi gani huyu anataka kujenga kabla kwanza hajaketi chini na kupiga hesabu. Nataka leo ukienda nyumbani, kabla tujaanza maombezi tomorrow, ujiite kama mkutano, weka objective zako kwa meza, rudisha mawazo yako, uwe na mindset ya what you want to do, weka kwa meza. Ayubu, no, Habakkuk anasema andika maombi, andika nini? Maono, sio maombi, andika maono iwe wazi, ndio uweze kuendea. Hata kama utakuwa umefikia mara moja kwa wakati moja, lazima umake sure kwamba you are moving toward a certain direction. Kuna mahali ambapo unaelekea. Biblia inasema hawa watu waliona, sema waliona. Kutoka wapi? Mbali. Biblia inasema wakashangilia. So waliposhangilia, maana hawakuweza kuifikia, wakajifariji kwa kusema tulikuwa wapitaji katika nini? Katika nchi tulikuwa wapitaji. Haukuwa mpitaji tu, kuna kitu ambacho Mungu alisababisha uwe hai leo. Kuna kitu ambao unapaswa uachieve. Kuna sababu, there's an assignment ambaye Mungu anataka uifikirie. Sijui kama umewahi jiuliza ni kwa nini ya kwamba wewe haujawahi patikana na madhara waye yote. My mother anasema niliposaliwa hapa Ruiru, maana wanasema mimi nilisaliwa hapa Ruiru, kijiji ya Longewa ndio nyumbani, lakini wanasema nilisaliwa Ruiru. So nikiwa katoto ya ile ya kutambaa, sijui ni 1 9 month or so, I don't know. Wakasema ndugu yangu akanipeleka kwa mto, katika hiyo harakati kwa mto ya Ruiru, mimi nikaingia ndani ya maji. Maji ilinibeba mimi mara mbili. Ukigusa, ukiangalia uso wangu kuna kaalama. Mama anasema hiyo kaalama ni ile niligongwa ndani ya maji na mawe, maji ikinibeba. Mama akakimbia akaingia kwa maji, mali alinasimamia maji kanirusha akanishika. Mara ya pili nilitolewa na wafua samaki kwa mto ya Ruiru. Kwa nini Mungu hakuruhusu niende? Because kulikuwa na assignment. Sema assignment. So kabla sijapita chini ya jua lazima ni achieve something in Jesus name. Na mtu angesema haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kila aina yote ya roho ya disappointment, kila mmoja sema nakataa kwa jina la Yesu. Ambao naamini sema haleluya. Kitabu cha Ayubu 21:23. Fungua kwa haraka. Ayubu 21:23 mpaka 25. Tusome kwa haraka please, tuone kama tutamaliza alafu tuweze kuomba. Praise the name of the Lord.
Sema mmoja hufa
Mmoja ufa
katika nguvu zake kamili,
katika nguvu zake kamili. Please underline that verse. Mmoja ufa katika nguvu zake kamili.
Mwenye kukaa salama
Mwenye kukaa salama na kustarehe.
na kustarehe.
Lazima uamini Mungu ya kwamba nguvu ambazo umepewa na Bwana utakuwa umeifanyisha kazi. Praise the Lord. Maandiko yanasema mmoja ufa katika nguvu zake kamili, hakuweza kuifanyia kazi. You must work, not only hard, ongeza smart. Work hard and ongeza smart. Uko na malengo, uko na objectives. Unasema from here to here I'm going to do ABCD. From here to here I'm going to do ABCD. Unapanga, Mungu anapeana. Hebu tafutie dalili andiko ambaye Ayubu alisema, no, Daudi anasema Bwana nisaidie kuhesabu siku zangu ili nijipange. I think ni Zaburi 39 something. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Mahubiri kama haya lazima yalete mabadiliko kwa maisha yako. Mmoja hufa katika nguvu zake kamili kabla hajatumia chochote. Amen. Najua juzi Pastor Mashere nilikutana na mtu mahali huwa unanipeleka kwa nyama choma kidogo. Nikauliza mtu, Yaani kwani kazi ya binadamu ni kukaa anakula ng'ombe, anakula mbuzi, anakula kuku, anakula nguruwe, yeye atakuliwa na nani? Sasa jamaa anakatakata nyama akaniambia, mzee, usifikiri hata yeye mtu mwenye anakula hizi vitu yote hatakuliwa. Nikamwambia yeye atakuliwa wapi? Akaniambia kuna wajamaa wengine wako kule ndani ya mchanga wanangojea waku. Yeye ndio the last meal, yeye ndio chakula ya mwisho anamaliziwa wapi? Kule. Sijawahi fikiria hivyo. Mimi najuanga tu kuna mshwa, si ndivyo? Kuna wadudu, lakini sijawahi fikiria kwamba watakula kina nani. Kumbe hawa wanangojea, sisi tunakula wengine na kuna hata sisi kuna siku ya kukuliwa kule chini.
Wako chini.
Eh, wako?
Wako chini.
Iko hapo chini. Hebu tusome hiyo verse 26.
Job.
Job 21. Hebu tu Naftali Evangelist amepata.
Ndio hiyo verse.
Haya, soma. Haya, ndio turudi hapa.
Inasema 21:26, wao hulala mavumbini
Hao lala mavumbini.
sawa sawa, mabuu huwafunika.
Eh? Mabuu wafunika.
Inasema, they lie down lying in the dust, and the worms cover them.
And worms?
Worms cover them.
Angalia mtu mwambie kuna wajamaa huko wanangojea. Sasa hii nguvu yote hii nini? Ambaye haufanyishii kazi, hauelewi, muda unakuja ukipita. Lazima make sure kwamba umefanya jambo dunia hii. I love this man. Every morning by 6 hautapata huyu jamaa kwa hii nyumba. Anakuanga tayari ako kwa ofisi. Every morning mimi nikiamka nikimaliza devotion, maana mara nyingi mimi huamka saa 9, naomba mpaka saa 10:30. Then sometimes ninachukua unaita nini, earphone, naweka nyimbo za maabudu kuyeyusha moyo. Nikimalizia nasikia kufunga macho kidogo na nakuwa very careful ndio nisilale sana. By 6 nakuanga nimetoka kwa nyumba, nimeenda kule mahali, na usiniambie unaenda wapi, mimi naenda kuna kitu naenda kuangalia angalia angalia angalia. Saa 4:30 nakuanga niko kwa ofisi, nimevaa suti, nimefunga tai, niko kwa ofisi nafanya kazi yangu ambayo inanihusu ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata hivyo haimaanishi ya kwamba siku hizi ndio nimeanza kusikiliza. Kuna wazee ambao napenda kuwasikiliza sana. Wako ukienda kwa YouTube utapata kwamba kuna mzee mkongwe anakuja na mashauri, wanasema rest, yani kupumzika sio laziness. Sasa nimeanza kusikiliza hii mzee ni nini anasema, anasema ku create time ya kurest. Si ati tunaenda kulala hivi na wewe ni kijana miaka 25, ati tunaenda kulala tuna rest. Tuna rest ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo story inaniingia mimi vizuri kwa sababu kuna vitu ninaangalia angalia. Ninaachilia neema kwa jina la Yesu. Nasema ninaachilia neema kwa jina la Bwana. Neema hii ikupeleke to the next level. Sasa turudi kitabu cha Zaburi 39 na mstari wa ngapi? Ndio hiyo, tusome.
Nasema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, Siku zetu.
Basi utujulishe kusihesabu nini? Hebu uliza mtu na asikwambie, mwambie habari ya miaka yako. Angalia shetani, mwambie habari ya miaka yako. Hiyo inaitwa shamshabongo. Inaitwa nini? Na Moiro Samani alikuwa anatuletea wazo la wiki. Ehe.
Tujipatie moyo wa hekima.
Tujipatie moyo wa hekima. Because the moment you discover miaka yako, unajipatia moyo wa hekima. Moyo wa hekima ni kusema nini mami? Nimeanzia wapi? Nimefanya nini? Nimeachieve nini? Ni nini nataka kuachieve? Ni nini inahitajika ndio niweze kuachieve something? Haya yote ni mahesabu. Ni nini? Mimi nataka kuuliza my brother Francis. Mtu ana, au na wewe, mtu anaitwa consultant kazi yake ni gani?
Inategemea.
Anapeana mashauri na kukusaidia ku achieve hiyo malengo.
Ni mrajigwa, eh? Ni mtu ambaye anapeana nini? Mashauri, na ana uwezo bado ya kukupea way forward. Na kwa makampuni hawa watu wanalipwa sana, wanalipwa sana kwa sababu wanapeana mashauri maksusi, then bado wanapeana way forward. Praise the Lord. Nasema Bwana Yesu asifiwe. So Daudi hapa anasema Bwana, basi ni utujulishe kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa heki. Kuna ushuhuda moja iliwahi tokezea mahali, merekebu ikaharibika baharini. Nataka kuuliza Judy, merekebu ni nini? Bwana asifiwe. Mary, merekebu ni nini? Mase, merekebu ni nini? Sasa umeharibu tena zaidi, umesema chief. Okay, uko sawa. Haya, sema meli. So ikaja ikaharibika. Na unajua sio kila mechanic ana uwezo wa kutengeneza nini? Meli. So ikatafutwa hii kitu imesimika, haigurumi, haichukui mafuta. Watafiti wakaletwa, eh? Expert engineers wakaletwa, wote wakashindwa. Wakaenda wakaleta jamaa moja akapima. Alipopima system ya mafuta, wale wengine wote walikuwa wanafuruga injili kulingana na imagination, lakini jamaa moja akasema, kabla tujaenda, wacha nianze kupima one by. Alipopima tu kwenda kidogo hivi, akaona kauchafu amesiba kitu inaitwa jeti ya mafuta. Jeti ya nini? Alipoona shida mahali yuko, akarudi akawauliza, sasa maana niko tayari, I'm very much capable kutengeneza hii, nataka tukubaliane malipo. Tukubaliane nini? So what happened? Sasa wale because sasa mizigo ya millions and millions of money isiko pale, wako tayari na customers wanangojea mizigo zao na imechelewa, wakasema wewe sema nini unataka tukulipe? Akasema nataka munilipe 6 million. 6 sijui ni US dollars au ni Kenya money, taja wewe, weka mahali unataka kuweka, but ni 6 something, 6 million. Jamaa alichukua spanner, the same spanner, akagonga gonga kile kidude mahali ambaye imesibika, ile uchafu ikatoka. Na kabla hiyo alisema kwamba basi mniwekee kwanza deposit ya 3 million account, ikiguruma mnanilipa, mnalipa nyingine. So alipogonga gonga hivi, ile uchafu ikatoka. Akamwambia rubani, au ni rubani au ni nini, gurumisha. One kick. Akasema basi wenye merekebu na mizigo yao wanafurahi, maana imeguruma, kitu ambaye kuchukua 6 minute. Jamaa alitoka na 6 million. Unaweza weka US dollars, unaweza weka kile utaweka Kenya money, si yote ni kubwa. Roho ya nini? Basi tujulishe kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. You need wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu shangwe, sema haleluya. Aligonga gonga. Wacha leo Bwana kupee neema ya kujua mahali pa kugonga. Nasema Bwana leo kupee neema ujue mahali pa kugonga. Sema kwa jina la Yesu, miezi 6 kuanzia leo lazima nitagonga mahali. Ni wangapi wanaamini kugonga mahali? Kile ambacho kimekwama, kile ambacho kimeweza watu wengi, Bwana akupee neema ya kutegua kwa jina la Bwana. Hebu tu nisaidie kupata ile andiko Genesis Biblia inasema Hagar akiwa anabeba gunduli la maji na mtoto, akafika mahali maji ikaisha, ni mrajigwa. Biblia inasema akachukua mtoto akamlasa, akaenda mbali asione mtoto yake akifa. Biblia inasema akiwa analia, akiwa anafanya nini? Malaika akamwambia, mama, usilie, angalia kando kando yako kuna kisima ya nini? Ya maji. Hebu tusome kwa haraka kama ndio hiyo.
Sema Mungu akasikia sauti ya kijana,
Mungu asikie leo sauti ya mtu.
malaika wa Mungu akamuita Hajiri
Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, uko na nini Hajiri?
kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko.
Usiogope.
Ondoka ukamuinue kijana, umshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho,
Mungu akamfungua macho.
naye akaona kisima cha maji.
Inua mikono yako, sema nitaona kisima ya maji.
Nitaona kisima cha maji.
Inua, sema kwa jina la Yesu nitaona kisima ya maji.
Kwa jina la Yesu nitaona kisima cha maji.
Shangilia Bwana kwa shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Kile ambacho kiko hapa lazima uone. Kile kimeshinda ndugu zako, kile kimeshinda watu wa kwenu, haitakushinda wewe kwa jina la Yesu. Nasema haitakushinda wewe kwa jina la Bwana. Kama unaamini unasema yes. Nasema haitakushinda wewe. Kile kiko ni lazima uone tofauti na vile wanaona. Asha ne mutiraji goma. Lazima uone tofauti kando ya vile wanao. Uliniambia nisiseme uposi. Naweza niruhusu kwa dakika moja? Kwa macho. Omba tu Mungu akufungue nini? Tusome hii andiko alafu tumalize.
Mungu akamfungua macho,
Mungu akamfungua macho,
naye akaona kisima cha maji,
naye akaona kisima cha maji,
akaenda akakijaza kiriba maji,
akaenda akajaza kiriba maji, akamnywesha kijana.
akamnywesha kijana.
Na mtu aseme amen. Sema kutoka leo, Bwana nisaidie kufungua macho ya rohoni. Wewe sema Bwana, naomba nifungue macho ya rohoni katika jina la Yesu. Naomba Mungu akufungue macho ya rohoni. Ninapomalizia, I'm saying this, hakuna pesa mingi na pesa haujanipata. Hakuna pesa mingi na pesa. Hata ukipata pesa mingi bila kuwa na objectives, itaisha huwa itaisha? Itaisha huwa itaisha? Kule kwetu wanaume walipata pesa ilikuwa inaitwa bomb blast. Mlisikia hiyo? Jamaa mmoja ambaye hata nafikiri sijui siku alienda wapi kama kwa hiyo wamekufa, maana the majority of those people wamekufa. Akaambia mzee mmoja, ruka kutoka hai ghorofa enda chini, nitakulipa shilingi 14,000. Hata kama ni mimi ningeruka. Kapaa ilikuwa ni kiasi ya hii nyumba hapa, mwisho sio huko hapa. Nikulipe shilingi ngapi? You know what happened? Si mzee jamaa aliruka. Alingoja jamaa mwingine mlevi hapo. Alafu akaruka akamwangukia. Walianguka wote wawili. Yule alianguka na rungu, akampea 3,000. Yule alienda ile mbio ile hajaiona. Leo kwani unaniangukia? Take raia msore. Kuangalia ni ngiri tatu yeye alikata mbio na mafumbi zake. Angalia mtu mwambie ulevi ya pesa ambaye hujui nini utafanyia. Ninawaambia ushuhuda ukweli. Milioni 14 iliishia hapo hapo na sio saa hii. It was 2006, 2007. That time hiyo ni pesa haielezeki. Mzee moja ambaye ni relative yangu. Finally, be sensitive in the spirit.
Usikilize kitu inaitwa majira. Sema majira. Again. Mpaka ikuingie. Nini? Sema tena. Ruth, sema usemi. Sema majira. Season. Kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza inasema time and season belong. Ni vizuri kuwa sensitive in the spirit. Maana shida ya watu wengi ni juhudi. Mungu anapeanga watu nafasi, lakini watu mara nyingi wana misuse resources ambaye sio yako ya starehe. Ni mrajibwa, ni ya kufanya jambo fulani. Bwana asifiwe sana. Ni mrajibwa. Honestly niwaambie kama mtu wa Mungu, Mungu amenisaidia sana. I'm very sensitive in the spirit. Huwa ninaelewa majira niko, ninaelewa ni nini nastahili kufanya, ni nini ambayo inanizingira saa hii. Mimi dhamiri yangu iko hai sana, na huwa ninaelewa kwamba ni wakati wa kununua hii, ni wakati wa kununua hii, ni wakati wa kununua, na wakati wa kununua jambo, kujenga au kununua shamba au kufanya biashara fulani au kwa ukulima, unapatanga hiyo pesa kwa urahisi. Kwa nini? Mrajigwa. Kwa maana ni majira yake. Ni mrajigwa. Majira yake. Unakuta hiyo kitu inatendeka kwa urahisi sana, lakini majira ya hiyo kitu ikipita, hata ufanye nini. Kama juzi Reverend Lazarini aliniambia, askofu, hata sasa nikikutana na kondoo ya doba ya 25,000 na inauzwa 2,000 siwezi nunua, maana ninasikia sina neema. Sina nini? Nikajua huyu mtu anaelewa kile anasema. Hebu uliza mtu mwambie uko kwa majira gani wewe? Wewe ongelesha mtu mwambie uko kwa majira gani wewe? You are not, waongelesha watu, hao ni watu wazima, mwambie uko kwa majira gani hawa? Wewe. Unajua tayari nimeona hiyo jamaa wamegawanyika wawili. Hawa ni classmate, hata wanasoma pamoja. Nimeona yule anapiga keyboard, huyu ako wapi? Mimi naongelesha huyu si yako kwa mtandao. Hebu nione kitu unashika. Nimekuwa nikimwangalia huyu, concentration yake iko wapi? Mrajigwa. Na concentration ya huyu iko wapi? Kwa microphone na hiyo vitu. Tayari ninaelewa, mimi nimeanza kuelewa watu wanaelekea hapa. Ile ni pastor, huyu ni wa IT, hii ni engineer hii. Huyu ni mtu wa mitambo. Mnanielewa kweli? Na uangaliange tu akikutana ule anaenda huko, huyu anakuja kukaa na Francis. Sijawahi ona ule akikaa karibu na hao, mara nyingi ule anaenda kule. Hiyo inakuelezea mahali moyo wa mtu unaelekea. Mungu awabariki sana. Nasema Mungu awabariki sana. Sema nitaona. Hebu uliza mtu mwambie unaona nini? Judy. Sasa hata wamaliza hii mahubiri.